Lakini nimewasikiliza Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Amani aliomba niwepo. Nimesikiliza hapa mada tano. Mwanzoni niliomba kwamba niondoke, kuna majukumu mengine, lakini akaomba nikamkubalia, akasema nisikilize mada moja. Kila ilikuwa mtu akipanda akishuka anasema na hiyo ngoja nisubiri kidogo. Kwa hiyo nawapongeza sana watu wa mada wote kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Mmenipa maneno mazuri. Na mimi najaribu connect kati ya amani, uchumi na viwanda. Na mimi ni mwanafunzi mzuri, nilikuwa darasani. Kwa hiyo mimi nikitoka hapa hizi hoja nitakuwa nazipiga huko mbele ili nipeleke ujumbe wenu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru. Nikuombe tu jambo moja kwenye ile barabara ya Kivule. Na wewe unafahamu nilikwambia kwamba kuna shida kule kweli. Na watu wanalalamika sana. Na ni barabara ya muda mrefu. Wakati mwingine utaona maneno yanazungumzwa. Sasa kwa sababu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa pia watu wanachomekea mambo humo humo kusema. Lakini ni kweli kwamba ile barabara tayari serikali imeshatoa fedha ambazo TANROADS inatakiwa usimame pale. Awamu ya kwanza alipewa fedha na hiyo viongozi hao walizungumza. Nasema kwa sababu viongozi hao walizungumza mambo hayo. Katika mada ambazo kwa nazungumza kwa naangalia miradi, yaani uchaguzi huu watu wanufaiki nini? Wanapokuwa na kiongozi watu wategemee nini katika uongozi wako? Na hiyo matokeo ambayo yamezungumza kwamba ile barabara zimetolewa fedha, huu ni mwaka wa pili sasa. Mwaka wa fedha uliopita na mwaka huu zipo bilioni zaidi kuanzia bilioni 1.6 wanazo kwenye akaunti. Sasa kile ukiuliza wananchi, mvua inanyesha, hakuna mawasiliano. Wanasema mkandarasi, mara mvua, yani hakuna maelezo. Fedha zipo, watu wakamilisha mradi. Imeisha. Na hiyo utaikuta pia mradi wa DMDP kule Ulongoni na Ulongoni B. Unatakiwa mradi ujengwe pale madaraja hawajajenga. Fedha wanazo. Kile ukiuliza mkandarasi, mchakato, hiyo lugha wananchi hawezi kuielewa. Kwa naomba tusaidie pia kuwasimamia watu ili waweze kufanya kazi hiyo ambayo kimsingi Mheshimiwa Rais na serikali yake ya awamu ya tano wameshafanya kazi kubwa sana. Nilipata kwenye mijadala hii, nataka niseme viongozi wa dini mlione hili pia. Hii inaingia kwenye mada zenu. Wakati Mheshimiwa Rais ameweka, of course wala ile sheria imebadilisha sheria. Tumekuwa na sheria sasa, ndio maana watu wamerudisha fedha. Leo kuna mwandishi tu wa kawaida leo, nilikuwa na kipindi kile cha nilikuwa ITV asubuhi, baadaye nikaenda East Africa Radio, mwandishi akaniuliza, sasa hivi kwenye awamu hii watu wana mafedha, kuna picha zilipigwa kama bilioni 7 hivi. Yaani maburungutu yamerudishwa. Zile pesa angekuwa na mtu na mke wake na ndugu zake wachache ndio angetumia. Au hata angefungwa taifa na Watanzania masikini asingefanyika. Kwa hiyo wanafanya mjadala wa kusamehewa kwa kujadiliana, lakini pesa zinarudi. Nasema hivi hawa pesa zimerudi hivi, kuna fedha umesema bilioni 4.8. Kuna mtu amepewa. Yaani zamani kabla ya awamu ya 5 ilikuwa shida ni kwamba miradi yaani watu wanaahidiwa kuondolewa kero, wanatangaza fedha hazipo. Sasa hivi ni vice versa. Yaani mradi, na rais ametoa maelekezo, ukitangaza tenda pesa ipo na lipa. Na ndio maana hakuna mtu anadai serikali, tunawadai kazi. Kwa viongozi wa dini muone pia changamoto katika nchi hii. Kuna mzee mmoja amesema, shehe nafikiri amezungumza habari ya Syria na watu wengine. Nikawa nafikiria kuna nchi zimetunga sheria ambayo ukiangalia TV ya nchi nyingine unapigwa risasi. Kuna nchi imetunga sheria mtu akiiba fedha, yani maskini wameambia mtapewa mradi wa maji, mabilioni ya fedha miradi ya maji, watu wamekula na wale watu hapo. Sasa ukiwagusa hata hao ambao wanarudisha fedha, Watanzania wenzetu hawaoni huruma watu wake, wanaanza kusema kuna haki za binadamu, wameonewa, haipo. Ndio mjadala, ni Watanzania wale wale ambao wanalalamika. Sasa hii fedha ambayo inapatikana ili kuondoa kero hazipo, watu wanapendekeza kwa tusio na sheria ambayo ukipewa mradi usimamie, usipotekeleza kwanza fedha irudi. Yaani wewe umechukua milioni 700, bilioni 2, fedha hiyo irudishwe. Lakini la pili, sasa ukisharudisha tukuulize kwa nini uliiba pesa. Wakati umerudisha ili huduma iendelee kuwepo. Kwa hiyo tunayo changamoto kubwa nchi. Ndio Mheshimiwa Rais anazungumza kwamba katika mambo yetu ya miradi, Rais anaenda mahali anapewa malalamiko ya mabango, issue ya mtaa. Lakini hivi kweli hapa hatuna viongozi? Hivi kweli lazima rais ndio akienda aulizwe kwamba hapa kuna mwananchi mmoja ng'ombe ameibiwa? Hivi ni kazi ya rais kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo swala ile mada ya uwajibikaji ambayo ametoa Askofu Kakobe, watu kufanya kazi, hiyo ndio changamoto ambayo pia tunayo. Kwa mnapowaombea viongozi wakubwa na waumini wetu, waambieni ukipewa jukumu. Nimesema hapa mikoa ipo 26, wamepewa watu 26, kina Makonda watu 26, ili wapunguze changamoto.
Na kipande wasaidie. Tuna wakuu wa wilaya kwenye wilaya hizi nchi nzima. Kwa kila mtu akifanya kazi yake, rais atabaki akifikiria mambo makubwa makubwa. Na Watanzania wameshamuelewa. Watu wanalipa kodi. Waliopinga mwanzoni na mambo yao mengi sana, na kwenda nje ukaandika mabango, ukaleta mambo mengi. Rais ameenda mbele na ameamua. Na sifa ya kiongozi mzuri lazima uwe na maono. Sifa ya pili lazima uamue. Sifa ya tatu lazima usimamie. Hayo mambo yote Mheshimiwa Rais Magufuli anayo. Tunampongeza sana. Sasa sisi wasaidizi wake hapa tunayo kazi ya kufanya. Jambo la mwisho, uchaguzi wa serikali za mitaa. Niseme kidogo kwa sababu nimegusia kichwa sana hapa. Pale TAMISEMI mimi pamoja na mambo mengine yote ya ujumla TAMISEMI nasimamia uendeshaji wa halmashauri, lakini na elimu kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha sita. Na nyinyi ni viongozi wa dini mlio wengi hapa na mna waumini wenu. Mimi wakati nagombea mwenyekiti wa mtaa mwaka 2014 nina degree, lakini watu walikuja kunipinga wakasema nisigombee kwa sababu ni msomi, mimi sio mzee. Wanaamini kwamba nafasi za mtaa hizi watu ambao wamesoma hawatakiwi, vijana hivi kama mimi hawatakiwi, wanatakiwa wazee, na sifa yake tu wanajua kusoma na kuandika. Kwa watu wengi wanaacha nafasi hizi kana kwamba hazina uzito. Na ndio maana unaona wakati fulani tulibidi tuhamasishe na viongozi wa mkoa kama amesema Mheshimiwa Makonda hapa, mwanzoni walikuwa wa mwisho. Lakini sasa mpongeze, mpigie makofi kwamba ndio wameongoza katika mikoa yote nchi nzima 26, mkoa wa Dar es Salaam.